طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin. Nabiyina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimmiminikie na kumwendea kiongozi wetu, mtume wetu, mwombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala tutakumbushana kuhusiana na mmoja miongoni mwa maswahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, swahaba mkubwa ndugu zangu katika iman, swahaba ambaye alisifiwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba jua wakati linachomoza halichomozi jua asubuhi kwa kiumbe aliyekuwa bora zaidi ya kiumbe huyo, tofauti akiwa ni mtume. Ndugu zangu katika imani, ni nani huyo? Huyo ni sahaba anaitwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu arda, sahaba wa ajabu ndugu zangu katika imani. Jina lake likitajwa mbele za watu, watu wanafurahi. Akitajwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, watu wanamfahamu nani Abu Bakar. Ndugu zangu katika imani, kaonyesha maajabu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu aliyezaliwa katika mji wa Makka, ndugu zangu katika imani, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu yeye pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wanashindana takriban miaka mitatu. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mkubwa kwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kwa miaka mitatu. Mtume kazaliwa katika mji wa Makka na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kazaliwa katika mji wa Makka. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa ni rafiki yake na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kabla ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hajapewa utume. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu katika ujana anamtembelea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rafiki yake, wanaenda nyumbani kwao, wanapiga stori mpaka usiku, wanaachana. Abu Bakar anarejea kwao na Mtume sallallahu alayhi wasallam anaenda kwao. Walikuwa ni wapenzi ndugu zangu katika imani kabla ya utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ajabu ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ndugu zangu katika imani, baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallama, baadhi ya Waarabu wakaritadi ndugu zangu katika imani. Angalia mauqif, msimamo aliyoufanya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na baada ya kuritadi baadhi ya Waarabu katika Jaziratul Arabi baada ya kusikia kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Waarabu baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallama waligawanyika katika makundi tofauti katika kuritadi. Wapo ambao walitoka katika Uislamu wakarejea katika ukafiri. Wapo ambao Wenyewe walikuwa wanatekeleza mambo ya Uislamu, wanasali kama kawaida, wanafunga kama kawaida, lakini wakasema ya kwamba hatutoi zaka. Zaka tulikuwa tunampa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume kishaondoka, nani tutampa tena? Na Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani ya kwamba khudhu min amwalihim sadaqa, chukua katika mali zao zaka. Sasa mwenye kuchukua kishaondoka, hatumpi mtu mwingine. Ndugu zangu katika imani, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu akapambana nao, akapambana na murtadin mpaka wengine wakarejea katika Uislamu sahihi, wengine wakafa katika ukafiri. Ikawa ni vita, ndugu zangu katika imani. Wengine zama za Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu katika ukhalifa wake tu na kipindi cha baada ya kufa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wakajitokeza watu wanajiita mutanabbiun, kwamba wenyewe ni watume. Allahu akbar, kwamba wamepewa utume na wenyewe. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu akaandaa jeshi la maswahaba akiwemo Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu, Saifullah al-Maslul, na Ikrima ibn Abi Jahal na maswahaba wengine, ndugu zangu katika imani, akiwemo Musailamatul Kadhabe ambaye alikuwa ni sehemu ya Al-Yamama upande wa Najdi. Ndugu zangu katika imani, katika maeneo ya katika mji mkuu wa Riyadh ya Saudi Arabia, Musailamatul Kadhabi na yeye akadai ni utume. Hata kabla hajafa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipindi cha mwisho Musailama akasema na yeye ni mtume, akawa na wafuasi, ndugu zangu katika imani. Na ndio zama tulizo nazo. Wallahi, anaweza akajitokeza mtu akasema yeye ni nabii. Unaona, wallahi, akili ya binadamu, huyu anajidai kwamba ni nabii, anakuwa na wafuasi wengi wanamfuata. Huu ni ujinga wa hali ya juu, ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio nabii wa mwisho, hakuna nabii atakayekuja baada yake. Ndugu zangu katika imani, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu arda akapambana na hao wote wenye kufa wakafa katika ukafiri, akiwemo Musailamatul Kadhabi na wengine. Ndugu zangu katika imani, katika ukhalifa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu palitokea vita kubwa, Maarakatul Yamama, vita vilivyopigana katika sehemu ya Najdi, kwa sasa katika mji mkuu wa Saudi Arabia, Riyadh. Alikuwa anaishi Musailamatul Kadhabi pamoja na watu wake. Kuna sehemu maarufu inaitwa Al-Yamama. Mpaka kutokana na mapambano yalikuwa makali, maswahaba wengi wakafa, ndugu zangu katika imani, zaidi ya 30. Tena wale al-Qurra ambao walikuwa wamehifadhi Qur'ani, ndugu zangu katika imani, sehemu mpaka ikaitwa Hadiqatul Maut, shamba bustani la kifo, watu wamekufa wengi, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamshauri Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ya kwamba inatakiwa akusanye Qur'ani kwa sababu waliohifadhi Qur'ani wamekufa wengi katika vita, Qur'ani itatoweka katika umma. Ndugu zangu katika imani, Abu Bakar jambo hilo likamuingia, akafanya harakati, akamteua Ubay ibn Kabi radhiyallahu anhu arda. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani ikakusanywa mpaka ikakamilika. Ndugu zangu katika imani, nani aliyefanya juhudi? Ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu akishirikiana pamoja na baadhi ya maswahaba radhiyallahu anhum arda. Ndugu zangu katika imani, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ni mmoja miongoni mwa makhalifa wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khalifa wa kwanza, waziri wa kwanza wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kazaliwa katika mji wa Makka. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wanashindana miaka mitatu. Mtume sallallahu alaihi wasallama anamshinda Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu miaka mitatu. Kabla ya utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, wakati wapo vijana walikuwa ni marafiki Abu Bakari na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar anamtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaenda kwao, wanapiga stori mpaka usiku, wanaachana. Walikuwa ni vipenzi. Ndugu zangu katika imani, baada ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kupewa utume, aliyekuwa wa kwanza kumwamini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu arda. Kwa sababu gani? Kwa sababu kisha zoea, kisha mjua Mtume sallallahu alaihi wasallam toka kwenye ujana kwamba ni mkweli, hana porojo porojo. Ndugu zangu katika imani, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu akaslim, akaingia katika Uislamu. Baada ya kuingia katika Uislamu amefanya nini Abu Bakar radhiyallahu anhu arda? Ndugu zangu katika imani, azara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi nusrati dini llahi ta'ala binafsihi wa mali, alikuwa mbele katika kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mali zake na nafsi yake. Wakati Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu anaingia katika Uislamu, alikuwa anamiliki dirhamu 40, takriban kama labda mfano unaweza kusema zama tulizo nazo milioni 40. Katika ujana wake Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alikuwa ni mfanyabiashara. Milioni 40 zipo hapa, Uislamu ndio unaanza. Mali zake anazitoa fi sabilillah, anatafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Aya za mwanzo mwanzo zinashuka kumsifu Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Laili ya kwamba wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Angalia katika tafsiri ndugu zangu katika imani, aya hizi zimeshuka kwa sababu ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, anatoa mali zake kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu baada ya kuingia katika Uislamu amefanya dawa kwa muda mfupi, wakaslim vigogo watano katika Uislamu, vigogo ambavyo vimebashiriwa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akiwemo Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Ameingia katika Uislamu kwa sababu ya kulinganiwa na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Azubair ibn al-Awwam kaingia katika Uislamu kwa sababu ya kulinganiwa na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Abdurrahman ibn Auf kaingia katika Uislamu kwa sababu ya kulinganiwa na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu warda kaingia katika Uislamu kwa sababu ya kulinganiwa na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Na Talha bin Ubaidillah radhiyallahu anhu warda ameingia katika Uislamu kwa sababu ya kulinganiwa na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Amefanya mikakati mpaka hawa watano vigogo ambao wamebashiriwa pepo wakiwa wanatembea katika mgongo wa ardhi, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu amewalingania ndugu zangu katika imani.
علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر